Otawa alipofika Paul's Apartments, moja kwa moja akaulizia apartment ya Red Heaven, akapelekwa mpaka kwenye mlango wa kuingilia ndani ya apartment ya Red Heaven. Otawa akatoa kadi mfukoni, akaswipe na kuingia ndani. Alipoingia akashtuka kuona mandhari ya kifahari na ya kuvutia sana ya ile apartment. Akawa anasikia sauti ya mziki na sauti za watu wakizungumza. Akapiga hatua kuelekea zinapotokea sauti hizo. Otawa akapiga hatua mpaka akafika kwenye lounge ambapo mziki ule ulikuwa unalia. Alipofika Otawa hakuamini macho yake. Watu aliowakuta pale, alimkuta KSK ambaye ni makamu wa rais wa taifa hilo. Alimkuta Big Boss ambaye ni Patel, tajiri namba 1 nchini humo. Lakini aliwakuta wasanii watatu maarufu nchini humo. Walikuwepo watangazaji wawili wa vituo vya redio na televisheni. Alimuona tajiri mmiliki wa vituo vya mafuta nchini humo. Akawakuta mawaziri wawili, wabunge wawili, bondia anayewika zaidi barani Afrika ambaye ni raia wa nchi hiyo na mbunifu maarufu wa mavazi. Otawa akabaki amesimama anawashangaa. Yule mbunifu wa mavazi akasema, guys, inaonekana tuna mshirika mpya, karibu. Wote wakamkaribisha, kisha akaombwa ajitambulishe. Otawa akasema, naitwa Poto, mimi ni mtunza siri wa General Saga Sagazo. Makamu wa rais akasema, oh, karibu sana, yupo wapi General? Otawa akasema, asubuhi hii sijawasiliana naye, lakini aliponipa kadi aliniambia tutakutana hapa. Patel akasema atakuja tu, mnajua hakuna mtu ambaye ana mazingira magumu kupata hii starehe kama General Sagazo. Wapi atapewa raha kwa uhuru ukiacha hapa Red Heaven? Atakuja tu, mimi wala sina shaka na ujio wake. Unadhani ataweza kukaa mwezi mzima mpaka Jumamosi nyingine ya mwisho wa mwezi? Haiwezekani. Waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo akasema atakuja, kwa vyovyote kuna mambo atakuwa ameamka nayo kwanza. Mmoja kati ya wale wabunge wawili akasema, jamani, msijisahau, huyu ni mgeni wetu na anahitaji kukaribishwa, kupewa taratibu za hapa, na kwa kuwa yeye ni mtunza siri anahitaji kusimikwa. Mmoja kati ya wale wasanii akasema hilo ni jambo la msingi sana, lakini akaribishwe akae kwanza, mpeni kinywaji anywe. Basi Otawa akaonyeshwa pa kukaa na yule mbunifu wa mavazi. Halafu akainuka na kwenda kwenye tank lenye ukubwa wa ndoo kubwa mbili za maji ambalo lilikuwa limewekwa mbele karibu na ukuta. Akachukua glass akabonyeza koki katika lile tank, kisha akakinga kinywaji. Halafu akamletea Otawa, akampa huku akimwambia, hapa kinywaji chetu ni kimoja, sote tunatumia kinywaji kimoja, tumechanganya pombe zote za thamani ulimwenguni kwenye ile tank, halafu ndiyo tunakunywa, so karibu sana, nadhani utakipenda. Otawa akasema asante. Akapokea, akawa amekaa anakunywa kile kinywaji. Moyoni Otawa akawa anawaangalia wale watu jinsi walivyokaa na walivyovaa. Wengi walikuwa wamevaa viboksa bila nguo nyingine yoyote. Akawatazama sana jinsi walivyo, muonekano wao wa pale na jinsi jamii ya taifa hilo inavyowaamini, inavyowaheshimu na kuwategemea. Otawa akajiambia taifa limeoza bila kutoa harufu. Otawa akajiambia njia pekee ya kulinusuru taifa ni kuwaua wote hawa. Otawa akajiambia lakini ni jukumu zito sana. Akajiuliza atawezaje kuwaua wote wale. Mbunge mmoja akamwambia Otawa, Bwana Poto, unajishughulisha na nini? Kabla Otawa hajajibu, Big Boss akasema, hapana, usijibu hilo swali kwanza. Jamani, huyu hajasimikwa bado, hawezi kujitambulisha kama hajasimikwa. Big Boss akamwambia makamu wa rais, mheshimiwa, hebu tunakuomba utekeleze jukumu lako.
Msimike mgeni wetu mpendwa na umpe taratibu za hapa ili tuwe huru naye. Makamu wa rais wa taifa lile akasimama akamwambia Otawa, Bwana Poto, njoo nikutembeze ndani ya hii apartment ili uijue vizuri, lakini nikupe taratibu za hapa ili uwe huru na hawa washirika wengine wawe huru pia na wewe. Otawa akasimama akawa anamfuata makamu wa rais nyuma. Makamu wa rais akampeleka Otawa kwenye swimming pool, akamwambia, umeona hii? Hii tunaiita Mahaba swimming pool. Hapa mambo unayoyafanya na Sagazo utakuwa unayafanya humu kwenye swimming. Swimming hii siyo ya kuoga, ni ya kuogeshana. Nadhani umenielewa. Makamu wa rais akampeleka kwenye jiko ambako kuna buffet kubwa sana ya vyakula. Akamwambia, hapa ni sehemu ya chakula, unaweza kula chochote utakacho muda wowote utakao. Twende juu nikakuonyeshe maeneo ya kupumzika. Wakapanda ngazi wakaelekea juu. Akamwambia, huku juu kuna vyumba vitatu, navyo vinatumika kwa ajili ya starehe tu, sababu hakuna aliyekuja hapa kulala. Hapa unajua kilichotuleta ni kuenjoy na kustarehe. Otawa akasema kweli. Basi ukafunguliwa mlango wa chumba cha kwanza. Ni chumba chenye hadhi ya nyota 5, chumba cha kifahari sana. Makamu wa rais akamwambia, hiki ni chumba cha kwanza kama unavyokiona. Basi wakatoka. Makamu wa rais akapiga hatua kadhaa, akaufikia mlango wa chumba cha pili, akaufungua, wakaingia chumba cha pili. Walipoingia kulikuwa na mtu kitandani amejilaza akiwa uchi wa mnyama, ni mwanaume. Yule mtu alipohisi mlango umefunguliwa akageuka kuangalia ni kina nani wameingia. Alipogeuka, Otawa akashtuka, hakuamini macho yake kuona aliyejilaza pale kitandani ni Renson, mume wa Miriam Gade, baba yake Lulu.
MwambaFix.